Karibu sana ndani ya BANGU Radio. Jina langu ni Emmanuel. Kumbuka kipindi cha Bangu Radio News ambapo tutakuwa tunazungumzia masuala yanayoibuka kwenye nchi yetu ya Kenya. Leo niko hapa hivi na baadhi ya kina mama ambao ningependa kusikia maoni yao kuhusiana na hili swala ambalo limeibuka kwamba tena bei ya mafuta imeweza kupanda. Sijui maoni yao ni gani. Hebu tuambie jina lako nani na maoni yako ni gani kuhusiana na kupanda kwa bei ya mafuta. Je, inakuathiri kwa njia gani?
Sasa niseme nini? Mimi nawasalimia watazamaji, kwa majina naitwa Selfa. Mi naona uchumi ya Kenya imerudi chini, imepanda na inategemea na hii maandamano ambayo inatokea kila wiki. Watoto wanaenda kwa barabara, wanaharibu mali za Wakenya. Tungeomba watoto wetu wakaweze kutii serikali yetu. Jinsi unavyotii serikali ndio venye unatii wazazi wako nyumbani. Ukifuruga serikali ni sawa na kufuruga mzazi wako kwa boma. Ni hayo tu.
Umetaja swala la maandamano. Hapo kwa maandamano tunaona kwamba hiyo jana waziri wa usalama Murkomen akizungumza alisema kwamba maafisa wa polisi wabaya ni wale wananchi ndio huwa wana mambo mabaya, wanaenda maandamano wakiwa na nia mbaya. Je, maoni yako ni gani pia kuhusiana na swala hili?
Tunaweza sema Murkomen ndiye alisema kuwa watoto wetu sio hiyo swala tukubaliani nayo, bali watoto wakaweze kutii na waki maandamano hatutaki Kenya tena.
Shukran. Na mwenzangu, sijui maoni yako pia ni gani kuhusiana na swala hili?
Mimi hivyo amesema kuko hivyo, watoto ni lazima watii serikali, serikali nayo itii watoto wote wawe kitu watoto wakitii wa serikali, serikali nayo itii watoto ndio waweze kukaa vizuri na nchi ikae vizuri. Mambo ya mafuta nayo hiyo kushuka na kupanda, mimi ni kama kawaida juu kutoka kitambo mimi naishi kuona hivyo. Mafuta kuna wakati inapandanga, kuna wakati inashuka. Ni kama chakula vile inaweza kuwa mingi wakati mwingine na kuna wakati nayo inakuwa ndogo. Kama kwa shamba kuko nayo inakuwa mingi, kama hakuna inakuwa na bei inapanda hivyo. Hata mafuta mimi naonanga inakuanga hivyo. Kwa hivyo si kitu mgeni ama kitu nini. Hata kama kipanda biashara nayo inakuwa ngumu. Sasa kama imepanda huko, hata huku kutakuwa kugumu. Sasa labda kama kuna vile wanaweza fanya, wafanye ndio business nayo isi affectiwe.
Naam, na upande wa mwisho ningependa pia kusikia maoni yako kuhusiana na kwanza, jambo la kwanza ni kuhusiana na bei ya mafuta kupanda kwa mara nyingine, alafu swala la pili ni kuhusiana na hii swala la maandamano ambayo limekuwa ikifanyika. Tuliona kwamba waziri wa usalama alisema maafisa wa usalama hawana tatizo, tatizo ni wale waandamanaji, na pia maandamano hayo yamekuwa yakifanyika kwa nia ya kuondoa serikali. Je, kwa ikifanyika ambayo inafaa? Maoni yako ni gani?
Mi kwa majina naitwa Sara na mfanyabiashara wa hapa Bangu. Mi naonelea hiyo mafuta afadhali iteremke kwa sababu mafuta ndio kila kitu kwa mwananchi. Na upande wa maandamano, mi naona hii maandamano imefanya nchi yetu imeharibika, uchumi unataenda juu kuliko vile hata iko saa hizi kwa sababu ya maandamano. Na hii nini ya Murkomen hakuongea ati waue watoto, na lakini watoto nao wakitii serikali, waje tupee huyu president wetu nafasi wa miaka 5, ikiisha tuongojee twende tupike kura. Wenye wanataka kumuondoa muondoe kwa kura zao, lakini hatutataka hii mambo ya kuchafua nchi yetu kwa sababu ya kupendelea ama mtu kujitakia.
Shukran sana kwa muda wenu. Mtazamaji, kufikia hapo nimefika tamati ya kipindi chetu cha leo. Ningependa uzidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. Siku zote kumbuka kipindi ni cha Bangu Radio News na kituo chenyewe ni Bangu Radio. Kwaheri kwa sasa mtazamaji.